Simba kumekuwa tafrani tafrani.
Lazima pawe hapaeleweki kutokana na hatuwezi tukafungwa mara ya kwanza, msimu wa kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mfululizo, tunafungwa mara tano mfululizo na Young Africans. Tumekosa nini? Ina maana sisi timu yetu mbovu zaidi kiasi hicho, wakati timu imepambana mpaka hatua ya shirikisho, tumefika hatua ya fainali, lakini Yanga sisi tukikutana nao hatufunga. Kwa mimi sasa hivi naona kuna mtafaruku mkubwa mkubwa sana. Kuna upande wa Mo, kuna upande wa mwenyekiti. Kuna wengine wasema atoke, kuna wengine wasema mwenyekiti atoke. Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja. Unajua sasa hivi hivi vitu vishaleta mtafaruku na vitu vishaleta sitofahamu na watu wanakuwa wanagombana, kila mmoja yuko katika upande wake. Uongozi wa Simba unatakiwa ujirekebishe, yani utengeneze ushikamano na umoja wa wenyewe kwanza, yani waelewane. Lao ikiwa moja, timu inaweza kufanya vizuri. Na kila siku pakitokea mgogoro wa dabi tu tukifungwa na Young Africans, basi hapo ndo panapoanza nani afai nani anafaa. Lakini mimi ninavyoona mpaka dakika hii ni jambo ambalo la kukaa la kutengeneza timu iwe na mshikamano na tuwe na umoja. Lakini tukiwa na mambo haya ya kugombana, hata msimu ujao vikombe vyote tunaweza tofauti tukakosa. Wengine tumefunga idabi. Idabi ilikuwa na mambo mengi sana. Kabla hata idabi, dabi ilikuwa icheze tarehe 8 ikavurika. Dabi icheze tarehe 15 ikavurika. Lakini ni vitu source ni nini? Jambo kwa nini? Na kuna wengine walidai timu iende, timu sahihi isiende. Lakini huyu mmoja ambao wao hawana, ndio maana mambo hayo yanafanya nini? Yanatokea. Ndio maana timu inakwenda uwanjani inacheza katika hali ambayo sitofahamu, timu haiko sawa sawa, timu haina ubora uwanjani, inapambana katika hatua ya mechi inachezwa afu inakuwa basi.
Cheza kutoka.
Lakini kwa hii timu inacheza kuto kuridhika. Hapo katikati kuna tatizo mengi.
Ndio.
Kuna wengine wanasema hawajaridhia. Kwa nini Yanga apendelee Simba, Simba awe mtu wa chini. Yanga walalamika wakasikilizwa. Simba baadaye pia nao pia wakatoa hoja zao, nao pia hawajasikilizwa. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi ni mengi, lakini mimi nataka kuambia tu kujenga timu na umoja wa timu, watakuwa lao viongozi wao lao leo hili moja. Bila kuwa moja, umoja wao, basi kila msimu atakuwa tunavuruga. Sababu msimu unakuja sio mbali sana, ikaribia msimu unaanza. Kwa hiyo sasa patakuwa pawe na utulivu na uredi ili haya makosa ambayo yanatokea basi mbeleni yasitokeze, ili timu iweze kufanya vizuri zaidi.
Iweze kufanya vizuri zaidi. Lakini tumesikia kwamba kuna bonasi ambazo walikuwa wanaahidiwa na mdhamini Mo Dewji hazijalipwa, analipa nusu, nyingine iliyobakia ilipe klabu. Lakini yeye kumbuka, mdhamini ndo alitoa ahadi kuhusu hilo swala. Je, kwa upande wa Mo, kwa hichi kitu ambacho tunachokisikia, ni nani hapo wa kumlaumu? Ni Mo mwenyewe ameshindwa kutekeleza ahadi yake, ama amewashirikisha na timu, au ni nini ambacho kinabidi kifanyike kutokana na hizi tetesi ambazo tunazozisikia?
Unajua Mo ni mdhamini. Mo ni mtu ambaye anadhamini vitu vingi sana, basi wale upande wa usajili vitu vingi sana, hata masuala ya posho, wachezaji, mishahara na kila kitu, mambo mengi. Mo anaweza kaa anatoa pesa, sawa, sio kama yeye anakaa anagawa hela. Kuna watu ambao wanagawa hizo hela. Ina maana mimi siwezi kubaliana kuna mbele labda Mo ndo anakaa anagawa zile hela. Timu ina mwenyekiti, timu ina wajumbe, timu ina makatibu, timu ina CEO, timu ina mweka fedha na mtu wa fedha. Timu ina kila kitu, kwa sababu ile ni taasisi. Sasa inawezekana anatoa ule mzigo, lakini ule mzigo hauendi sehemu sahihi. Unajua siku zote watu wa katikati hao wanaweza wanafanya nini? Wanaharibu. Kama ni kweli hizo pesa zinatolewa alafu haziendi kwa wachezaji, haziwafikii, basi ina maana kuna watu hapa chini wanataka kufanya timu ifanye nini? Iumbe na aonekane mtu fulani atoe msaada wote, angalau labda mtu anasema lakini msaada fulani atoe. Na hii yote imekuja sasa hivi kutokana na timu ya timu Mangungu na timu Mo. Hapo ushindani umekuwa mkubwa zaidi. Mo ndo mtoaji, Mangungu ndo mwenyekiti, ambaye yeye lazima mwenyekiti anakuwa ni mtu ambaye wa timu ambaye atakuwa muda wote awe nayo karibu. Labda ule mzigo kutoka labda umfikii.
Inawezekana labda mzigo kwa sababu ni mwenyekiti wa timu anataka kile mfanye ajue labda ule mzigo haufiki, labda kuna janja la wanafanya wanakula.
Ndio.
Lakini mimi nataka kusema hivi, kama kweli haya mambo yapo na mambo ambayo yanatokea, afu mtu anatoa mzigo auendi, na maana mambo yanatokea ya sitofahamu, timu haifanyi vizuri. Na siku zote bwana, Simba na Yanga ukitaka kujua kuna tatizo, hii timu ipoteze kwenye dabi.
Ndio.
Lakini siku kunyuma huko huwezi kusikia mambo. Kitimu mambo tu unasikia. Lakini mimi nataka kukuambia tu viongozi wangu, haya mambo tuyaache.
Mambo.
Tuyaache. Hayana mantiki kwenye klabu yetu, hayajengi, yazidi kubomoa. Miaka 4 mfululizo hatuna ubingwa. Ni jambo la aibu, jambo ambalo sio heshima kwa klabu kama vile ya Simba. Tunakosa ubingwa kwa mfululizo miaka 4 mfululizo. Kwa Young Africans anachukua kila siku, kwa timu gani ambayo Yanga anayo, kwa ubora gani ambao Yanga wanao. Kwa hiyo mimi nakwambia tu watengeneze umoja. Kama pesa zinatoka basi wachezaji ziwafikie, kama kweli Mo anatoa, na kama kweli Mo anapa watu wapeleke, afu wajanja wapeleki, basi mantiki hiyo timu inaweza ikapotea msimu ujao.
Ndio. Inaweza ikapotea msimu ujao.
Na kwa hivyo
Lakini Roja, ukiachana na hivyo, ukizungumzia namna ambavyo ahadi ambazo ziliwekwa na viongozi wa Simba ikiwemo mwenyekiti Murtaza Mangungu alisema nipeni kula niende nikaifunge Yanga, lakini ameshinda mechi moja tu katika uongozi wake miaka 6 mpaka sasa hivi, michezo yote mitano amepotea. Hapo si moja kwa moja kwamba ametoka nje ya ahadi yake kwa wananchi wake na wanachama wa Simba ambao wanalalamika, wanachama ambao mwenye umri mdogo ana miaka 43 45.
kwanza huwezi kuniambia unachukua timu kama Simba alafu unasema eti mimi nitaenda kumfunga Yanga. Ina maana Simba haiko pale kwa ajili ya kumfunga Yanga. Simba iko pale kwa ajili ya kuchukua mataji na vikombe ndani na nje ya nchi. Sawa, lengo lako ni kumfunga Yanga ili watu wafurahi. Na toka umeingia pale mtu mechi moja ndio ambayo umepata matokeo ile goli mbili zile. Sawa, mpaka leo. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaambia wajumbe au wanachama hivyo, nipeni nafasi naenda kufunga Yanga. Kwa hiyo usielezee matarajio ya timu. Nipeni nafasi nikapambane na timu. Sawa, nichukue vikombe, nitengeneze ubora wa timu, timu ifike mbali kwenye klabu bingwa, kwenye shirikisho, kwenye nini na mataji yote yafanye yaje. Lakini wewe nia yako ni moja kwa ajili ya kwenda kumfunga nani? Young Africans. Huyo sio kiongozi.
Okay.
Huyo ni mwanasiasa.
Okay.
Kiongozi mzuri, angalia engineer anavyopambana. Sawa?
Ndio.
Anachukua vikombe vyote vya nyumbani. Angalau kwenye klabu bingwa anakuwa anafeli. Sababu kule kuna miamba ya Afrika. Lakini anapambana kweli, tunaona mpaka kuchukua mataji. Na maana kiongozi ambaye kajipanga. Watu wanasema Yanga sio ananunua, sio nini nini. Inawezekana ni kweli, lakini sasa na sisi pia tununue. Sawa?
Ndio.
Ili tuchukue mataji haya. Inaumiza kunaambia kiongozi mkubwa wa klabu kama Simba eti mimi ndani yangu kaifunga Yanga. Sisi hatutaki kumfunga Yanga. Sisi tunataka mataji Simba yarudi, heshima ya Simba irudi, ubora wa Simba irudi, watu waweze kufurahia timu yao.
Ndio.
Sasa hivi watu wanakuwa wana masikitiko na timu yao, timu haifanyi vizuri, timu kila msimu inaharibu, kila tukienda katika tunaenda mbele makombe hayapatikani. Kwa hiyo lazima tujifunze hapo kama uongozi wa Simba kina Mangungu, mwenyekiti wetu, na hata bodi wetu, hata bodi, hata rais wetu wa heshima Mo, wakae chini wajitathmini, wanakosea wapi, wanafeli wapi, kwa nini Simba inafeli misimu minne mfululizo.
Ndio. Okay, wanafeli misimu minne mfululizo. Kwa namna ambavyo Simba wanasema wanachama wao ni wazee. Unaona sasa ni wakati ambao wengi ambao wanaunga mkono kwamba wajiuzuru ili mradi kusajili wanachama wapya waje vijana ili waweze kusaidia mawazo, waone mpira wa teknolojia unavyoenda.
Maisha yanabadilika kila siku. Inawezekana mkawa na watu fulani ambao Simba wanaifahamu wazee wamekaa nyuma, lakini pia vijana pia wanakuwa wana mawazo yao. Angalia Young Africans sasa hivi ina vijana, tunaona uongozi wao, mawazo yamefanya nini, yamebadilika.
Ndio.
Vijana wakikaa wanakuwa wanatathmini. Si wadharau wazee. Wazee nao wanakuwa na heshima yao na michango yao kwenye Kwenye football na hata kwenye taifa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka kuambia hivi, kama ikifika wakati timu basi wakiona kama wao hawana maono ya mbele, basi waachie vijana wagombeze nafasi, wakae pale watengeneze timu inaendaje, afu wao wanakuwa wako nyuma kwa ajili ya kuwa na ushauri. Yanga sio kama wazee wamefukuza, hakuna, wapo wanamshauri yule bwana mdogo, bwana timu atakuwa ndio hivi ndio hivi ndio hivi ndio mambo yawe hivyo, na kweli tunaona, lakini sio kama tuseme hawana mawazo, mawazo na lakini inafika wakati mawazo yanagota tena ufikra ufahamu wako tena unakuwa ushapotea.
Ndio.
Kwa hiyo inafika wakati tuachie vijana wachukue timu ukiwa uchaguzi, na pia watoe michango yao na maono yao, ili timu iende kwenda mbali zaidi. Kwa sababu mpira sasa hivi ni wa kidijitali. Mpira sasa hivi ni mpira ambao watu wataka wauone wazi.
Ndio.
Sio mpira wa zamani wa tunguli nini. Mpira uko wazi. Kwa hiyo watakuwa vijana ambao wenye uwezo, wenye ready, ambao akipewa dhamana anaweza gurudumu likaenda mbele zaidi.